Okay, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media, Njaro TV, kama kawaida yetu katika exclusive interview. Leo hii tumepata wasaa kuja kutembelea jiji la Pwani. Pwani kuna nini? Pwani kunani? Pwani sehemu gani? Bwana, ni pande moja tu, pande ya Bagamoyo. Mnyamwezi ni mmoja, Cheche ni moja. Oya, mimi naitwa Gachida 99, wengi wao mmezoea kuniita Icon. Leo hii tumekuja kubisha hodi kwa ndugu yetu Black OG, Black Master. Ni kijana ambaye kwa sasa kwenye comedy anasumbua, sijajua ana jambo gani mpaka leo hii ameweza kutupa mwaliko. E bwana, tunabisha hodi hapa ndani, mjengo ni mmoja, state ni moja. This is Njaro Media, popote pale tunakofikia, popote pale tunafanya maangamizi, endapo ikiwa ni nchini Tanzania. This is Tanzania, the land of Africa. E bwana, ndugu yetu officer, tumemvamia bwana, tumemvamia ndugu yetu. Vipi ndugu yangu, mzima? Unyamwezi ni mwingi kabisa.
Fresh Unagonga kibabe, unataka uniibia.
Kwa hiyo gonga kibabe ndo inakuwaje yani?
Watu wagonga hivi babu.
Basi tufunge tena, basi turudie.
Gonga, yani unagonga vizuri na unapiga hodi yani kwa ustaarabu. Subiri basi nimalize maelekezo.
Ah, sawa.
Unagonga kwa ustaarabu.
Ndio sasa ndo ufunge tu nini?
Yaani kiustaarabu, yani mtu anapogonga hodi ustaarabu.
Eh, sawa. Jamani, nimepewa tena masharti. Hodi.
Sawa kabisa.
Nimepatia eh?
Ah, sina tosha.
Unyamwezi.
Ya, Unyamwezi ni mwingi.
Eh bwana, this is Cheche. Oa, niko na Mnyamwezi mwanangu, tunafanya yetu leo. Katupa mwaliko.
Sijapika. Sijapika na siwezi kupika sasa hivi. Kwa kama mmekuja kufanya interview, fanya interview tu muondoke. Kama ni hapa hapa tufanye kazi.
Sasa mshikaji, umetupa mwaliko.
Eh, si niliwaambia saa 2 asubuhi au?
Sasa ndio tumefika, lakini
Saa 7 hii rafiki yangu elekeza sababu mnakuja muda wa kula. Wewe.
kwa hiyo yani huwezi ukatupa chochote. Basi hata maji ya chooni yale si tutakunywa.
Chooni.
Eh.
Kama mmetumwa na mganga, nisikilizeni, kama mmetumwa na mtu mchekeshaji mje kuniloga kwa njia ya interview. Ah, mnipate.
Kidogo tu Black.
Mimi ndo mchungaji.
Black.
Unataka nini?
Interview tu ndugu yangu. Na maji ya kunywa. Shemeji, shemeji.
Kameraman asiingie.
Sasa kama maana sipoingia mimi nda Black.
Jamani, luku imeisha jamani, mwenye zamu yake anunue. Anunue usiku huu jamani, haina haja. Hata kama ni saa 8 anunue, aende akanunue. Wanajendekeza sana hao. Zamu yangu. Mungu wangu, Mungu wangu. Basi tutanunua asubuhi. Baba nyumba maduka amefungwa. Baba nyumba hamna maduka kwa waja sasa hivi. Baba mwenye nyumba.
Naye kama nilivyokuambia leo hii katika exclusive interview tumekuja kuzungumza na ndugu yetu Black OG, Black Master. Black OG sijui ana jambo gani, mimi nataka tujue leo hii. Wewe pamoja na mimi ungana nasi, hutojutia bando lako. Ingia pale mjini YouTube saa hizi ukasubscribe, ingia pale Instagram ukafollow. E bwana Black ni aje?
Kama kawa.
Unyamwezi. Mbona kaa kinyonge?
Amna, nipo ndo nimeamka ndugu yangu.
Ah, God umekuvamia.
Mara kama ila
E bwana Black anataka kusema ile tumemvamia. Mimi sitaki kujua, ila huenda wananchi ndo wakawa wameniamsha, maana ndo maana tumemvamia. Black, jamii inataka kujua Black ni nani, Black katokea wapi na kwa nini mpaka leo hii amekuwa Black. Chanzo gani kilichomfanya Black aingie kwenye tasnia ya comedy? Mimi nataka kujua na jamii inataka kujua shida ilikuwa ni nini mpaka ukaamua kuwa katika tasnia ya comedy, na Black ni nani?
Black ni hasa, yani wale watu watafutaji sana. Kwa hiyo chanzo cha mimi kuingia katika comedy ni njaa. Na ukiishi sana peke yako ukitaka kufanikiwa, alafu ukawa unatafuta njia za mafanikio, ndipo unajikuta unaingia sehemu tofauti tofauti. Kwa mimi sijaanzia huko, yani sijaanza kutafuta maisha nikaingia tu kwenye tasnia ya comedy. Naanzia mbali, sawa. Naanzia mbali. Sio sana, yani sio kwamba eti nilianzia miaka hiyo, hapana. Yaani nilianzia mbali maana yake kwamba nimefanya vitu vingi. Mpaka nimejikuta katika comedy kwamba maisha yenyewe tu, unajua? Maisha ameniambia kijana ni mchekeshaji.
Kwa hiyo kuna time maisha kumbe anamwambia mtu bwana wewe una kitu.
Maisha yanakwambia. Si njaa, mimi nakwambia. Ukiwa na njaa.
Sasa ni njaa au maisha?
Maisha kwa magumu. Maisha kwa magumu maana yake ni una njaa kali. Kwa hiyo njaa ikiwa inakupiga sana inakupa wewe nini unacho. So mtu akiwa anatafuta hela anakosa ile njia, njaa ikiwa kali kwamba mwanangu fungua banda lako la chips wewe, mamangu natoboa. Ndio hivyo, yeah.
Okay, tunataka kumjua kabla hajawa Mr Black, Black alikuwa ni nani na Black majina yake kamili ni nani?
Mimi naitwa Gods Able Kingsley Msamira. Mimi nilikuwa ni kwanza naanza kucheza mpira. First thing. Sawa, nilianza kucheza mpira. Nakumbuka ilikuwa nimemaliza darasa saba, darasa saba ile namaliza, nilikuwa nikaona kabisa hapa sitofaulu. Unajua
Wewe ulishaanza kujikatia tamaa mapema yani?
sasa kukata tamaa ni ukweli, unajiona kabisa hapa mimi sitoboe.
Au ndo zile kauli za mwalimu kwamba wewe ukifaulu wewe sidhani?
Hamna, sio kwamba walimu ni si mwanafunzi unajiona. Ya kwa nilipomaliza darasa saba hivi nikaona nitafute kitu cha kufanya. Nikaingiaga Sunderland pale. Kanapiga mpira, nikawa navaa namba yangu fulani hivi ya N'Golo Kante ile kipindi cha Chelsea. Nilikuwa napiga zangu mpira nini, nika zangu na nilio tulikuwa tunacheza mechi. Nikawa naonyesha kipaji namba 9 nilikuwa nakipiga fresh mtoto wa watu. Unyamwezi nilikuwa nashinda vizuri mtoto wa watu. Sijui nililoga wapi.
Sasa ilikuwaje yani? Ilikuwaje yani?
Baada ya hapo nikatoka katika mambo ya mpira, nikajikuta akili, I mean nikafaulu.
Faulu kwenye mpira.
Kimauji, I mean katika masomo sasa kipindi hicho simemaliza darasa saba nikajua sitofaulu. Katika wenzangu wanasomaga zile nini zile New Vision, wanajisomea somea New Vision zile, I mean wanasema Preform 1. Kuna shule moja New Vision ndio kwa wanasoma, mimi nilipelekwa kule, mimi nikatoroka. Kwa nikazidi kucheza mpira. Baadaye nikaja kujua eti nimefaulu, nimepewa matokeo, bwana umefaulu. Sasa basi nenda na masomo, kwa nikaanza form 1. Nilivyoingiaga form 1 nikajikita tena kwenye sanaa. Sanaa ndo nikaanza kuigiza igiza, nilikutaga ile. Unajua leo kipindi kile Mainda Mainda my daughter ndo mimi sasa. Mimi nilikuwa mzee fulani hivi na busara na nini, nilikuwa naigiza igiza na nini. Baada ya hapo nimeigiza igiza mpaka form 4, form 4 nikaja sijaangalia mpaka leo matokeo ya form 4, nisiwe mnafiki. Sijui nimefeli, sijui ila kwa hakika hata kama nimefaulu sitaki shule.
Hiyo kwenye Mainda Mainda unaweza kuwakumbusha watazamaji ilikuwa ni kama mwaka gani?
2000, 2002, Mainda Mainda ile ya mshikaji magari 2000, 2004 hivi, kama 2004, 2005 kama hicho. Yeah. Kwa hiyo sasa mimi nilivyotoka katika sanaa, nikaanza sasa mwigizaji rasmi mpaka form 4, namaliza form 4 ile. Nikasema ngoja niingie katika stand up comedy. Ndio nikaendaga Cheka Tu kipindi hicho na search wasanii. Yeah.
Kwa hiyo Cheka Tu ndo chanzo cha kumfanya mpaka leo hii Black amekuwa hapa. Kuna mchango wa mtu yoyote au ni wewe tu nguvu zako za ziada ambazo leo hii zimekufanya umefikia hapa?
Mchango, yani mchango kivipi?
Yaani kwamba kuna watu walikuwa wanakupush, mwanangu Black, unajua ile kitaa kitaa ile kwamba wewe Black, wewe pambana mwanangu hivyo siku.
Sasa sio mchango.
Au sio mchango, huo ni nini?
Hiyo ni naniliu tu, ni kauli tu. Hata mwenyewe leo naweza nikwambia mwanangu utakuja kuwa mtu mkubwa sana. Eti so eti miaka miwili baadaye unakuja kuwa mtu mkubwa unasema eti mimi nilikuchangiaga siku moja. Si nimeropoka tu, kwani nilikuwa na uhakika? Nimekwambia tena ni njaa imenifanya mimi niwepo hapa. Yeah, ukiwa na njaa unafanya hustle kubwa sana.
Black umeoa?
Ni uchuda. Talipiga. Ya, nimeoa na mke wangu. Sijaoa bwana, nina mpenzi. Ya,
Mbona kama unasuasua, umeoa hujaoa?
sijaoa, nakaribia kuoa mwaka huu.
Umu yaliko tuisubiri.
So nataka mwaliko. Njoo, sio hao ndio sababu mtakuwa mchele. Mlimani City eti nifanye harusi Mlimani City msije.
Black, umesema kwamba bado hujaoa. Ndugu yako Mr. Mwanya sijui ana tatizo gani sana kwa ex wake. Sasa hivi Mr. Mwanya ameamua kuimba ngoma. Wewe una mpango wa kuimba au una mpango wa kuimba?
Mimi nimetoa ngoma.
Mpango wa kuimba.
Sio mpango. Mimi mbona nimetoa ngoma?
Sawa, umetoa, lakini kwa baadhi si unajua washajikita huko kwenye comedy, wanaendelea kufuatilia kwenye comedy. Unabidi uwaambie sasa hizi pale kwamba oya, mimi nimetoa ngoma, huyo Mr. Mwanya ameniiga.
Na ngoma yangu inaitwa Best Friend, inatoka mwezi wa 9 tarehe 17, 17, 17 inatoka Best Friend. Best Friend inatoka ni ya kuchana. Yeah, kwa
Kwa hiyo utamshirikisha ndugu yako.
nani mwani? Maana ana fix wapi? Maana sikatoa mapiano jamani. Nataka nimshirikishe wapi? Katika ngoma gani? Ngoma yake mwenyewe ndio ile wa ex. Mimi sitaki kabisa. Best friend inahitaji ustaarabu utilike pale. Titi kistaarabu, mtu akisikiliza enjoy, sio kufoka. Sasa hadi amfokee best friend wangu.
Sitaki mambo ya kujizalilisha.
Kwa hutaki kabisa ni kwamba umshirikishe ndugu yako, yani hutaki kabisa.
Mwanya anisamee, hata kama hata yeye pia alikunishirikisha katika ngoma yake ya mapiano. Alivyoniambia tunatoa mapiano. Kaambia sawa bwana, toa ngoma. Mimi mwaka huu nitatoa ngoma, nitafanya videos kubwa na nini. Hakunishirikisha. Hakunishirikisha. Alinialika tu kwenye videos. Kwenye videos mimi nilikuwa na mikakati yangu, nilikuwa nikasema hapa nikimwambia mapema kwamba nina mikakati yangu ataona atanitukana. Kwa hiyo nikabidi nimwambie siku hiyo. Lakini sasa katika masuala ya ngoma yangu mimi nimshirikishe yeye kabisa aje aimbe kabisa. Hata serikali itashangaa. Serikali haitaki. Serikali BASATA haimtaki kumsikia tena Mwanya.
Haitaki kabisa.
Kabisa.
Kwa nini?
BASATA na Mwanya sio wamegombana.
Wana mgogoro.
Madako yako. Unasema madako yako katika ngoma. Watanzania wanataka kusikiliza, wanataka kuimba nini, unasema madako yako. Unamtukana ex wa watu.
Black, yes, sisi tunataka kujua kipindi hicho kwamba wewe umeona kabisa shule ishakukataa yani. Kwa upande wa wazazi hili swala lilikaeje? Yaani wazee walikuwa wanakubali wewe uingie kwenye tasnia au wazee walikuwa wanaweka pingamizi?
Hamna, kila mzazi ambaye anamsomesha mtoto wake anataka afaulu. Kwa hiyo akiona kwamba amefeli mtoto, atamtafutia njia nyingine. Kwa mfano njia ambayo inakuja kwa haraka kwa mzazi ambaye mtoto wake amefeli inakuwa ni ya VETA. Kwamba kasomee kitu fulani. Kasomee kitu fulani, unaweza kubuni buni vitu kwa ukaja kukuta unapata kitu. VETA ni kitu cha kwanza cha mzazi ambacho kinakuja akilini mwake. Kwa hiyo hizi issue za kuigiza sijui ukiingia katika vikundi vikundi, hakuna mzazi anayefikiria upuzi. Ila sasa wewe sasa ndo struggle yako ile kutokata tamaa, ndo vinakujaga hivyo maneno hivi. Usikate tamaa, zoea, vumilia, ndo anakujaga maneno baada ukishafeli sasa. So ile struggle na nini, wazazi wanakuwa wanapinga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Wataanza kukunjua moyo wakianza kuona mwanga mafanikio. Mwanga mafanikio sio lazima uanze kupata hela katika kile unachokifanya, ila hata ule umaarufu mtaani na nini, watu ndo wanasema kumbe mwanangu anafanya kitu fulani, ndo ataanza kukusupport. Usitegemee support ya mzazi ambapo eti umeshafeli shuleni na yeye tunasema mimi nitakuja kuwa msanii mkubwa sana. Usitegemee hiyo support. Mzazi hawezi kukubali huo ujinga. Mzazi ataanza kukusupport wewe baada ya kuonyesha ile kutaka kile ambacho unakisema kweli, kuonyesha ule moyo. Sasa wewe usilopoke tu. Watu wengine hawajui wanataka nini. Sasa kwa sababu eti Lingo anafanya comedy na wanataka uwe comedian. Kweli. Hapana kitu kama hicho. Hata mimi mwenyewe ningekuwa mzazi sikuruhusu. Kwa kweli.
Kwa nataka kusema kwamba kizazi chako kinabidi kikomae sana na kitabu.
Kizazi. Yaani kitabu maisha ya shuleni hakufundishi tu wewe kuwa msomi. Ila hakufundishi tu wewe kuwa eti mtu fulani hivi ambaye upo ofisini, yani kwamba ile yes, no, maisha ya shuleni hayakufundishi hivyo. Maisha ya shuleni pia yanakufundisha uvumilivu. Maisha ya shuleni yanakufundisha maisha halisi ya mtaani ukiyazingatia. Kwa sababu hata unaangalia maisha ya sasa hivi Bongo, waliofeli wengi ndio wanafaulu mtaani. Wale waliofeli kule, waliopitia changamoto shuleni ndio wanaofaulu mtaani, ndio wanakuwa na matajiri, wanakuwa na hela kichizi. Kwa nini? Kwa sababu pia wamezingatia yale ya shuleni. Sasa ukifikiri kwamba maisha ya shuleni
Unataka kutuambia nini sisi Tanzania wani, yani kipindi hicho kwamba utuambii chochote yani. Mwalimu asipoingia tu lazima mimi niende staff. Unataka kuniambia nini kwamba niache nikomae na kipaji au niendelee na kubisha na mwalimu?
Kwamba wewe Tanzania ni nini?
Kwamba kipindi hicho yani mwalimu asipoingia tu klasi, mimi staff mapema, wewe teacher kipindi chako. Alafu nyie huku backbench mnachukia kinoma, yani mnachukia kinoma. Kwa hiyo unataka kuniambieje kwamba niendelee na kipaji au niendelee na skuli?
Hapo sasa sisi nikushauri nini? Ila kiukweli kama mwenyewe maisha yako kushinda, sasa sikukushauri chochote. Unajua maisha bwana, kwa kipindi ndio maana nikasema kwamba shule haikufundishi tu kuwa msomi, inakufundisha pia maisha mtaani. Kwa actually kama wewe ulikuwa unatafuta hivyo kwamba mwalimu hata asipokuja ulikuwa na kelele, si ndio?
Kumbe kwaga vile ile.
Si kelele hicho. Wewe mwalimu, mbona huja kufundisha jamani, sisi tutajisomea nini? Nakuja baki benchi anakasirika na ile. Na mtaani unaona maisha ni magumu. Tafuta hela uende kusoma wapi? Unataka usome nini? Tafuta hela, tafuta hela kabisa. Waache wenzako wasome wenye akili, wanaozingatia kila kitu shuleni.
Hiyo ndio changamoto.
Changamoto gani unataka kuzungumzia hapa?
Sio kwamba acha endelee kutafuta hela.
Changamoto ni hela duniani kote.
Hamna mwanangu. Mimi naamini kwamba hakuna chochote bila hela, kwamba hela itabaki kuwa hela na vingine vitabaki kuwa vingine. Wewe kauli unaipinga au ipingi?
Ipi?
Hiyo kwamba hela itabaki kuwa hela na vitu vingine vitabaki kuwa vitu vingine.
Hiyo sipingi.
Hiyo ipingi.
Hela itabaki kuwa hela katika maisha yote.
Kabisa.
Hela itabaki kuwa hela, vingine vitabaki kuwa vingine. Yeah.
Sasa Black, kwa kumalizia, unaelewa nini mtu akisema da, oa jamaa alibakwa yule?
Kwamba
Unaelewa nini mtu akisema da, mshikaji alibakwa yule?
alibakwa yule. Kabakwa. Kawekwa kweli kweli. Mpaka mtu anaanza na da.
Hiyo changamoto tayari.
Kawashwa.
Ishakuwa cheche.
Changamoto tayari. Kwa checho.
Unaelewa nini maana neno kubakwa? Wewe kama Black.
Kubakwa. Bila chuda bwana. Chuda ondoka kwetu. Ondoka kwetu. Nielewe nini mwehu nini?
Yaani ukisikia tu oa neno kubakwa, yaani wewe unalielewaje? Yaani kwa haraka haraka kichwani kwako kinakuja kitu gani?
Nye huyu. Ni mjibu anachotaka. Hata Biblia inasema kwamba maswali ya kijinga jibu kijinga jinga. Sasa hilo neno ninachokielewa mimi kwa ukubwa zaidi ni kwamba mtu amefosiwa. Umeelewa vizuri? Amefosiwa kutumika katika jambo fulani kwa lazima. Kwa hiyo ina maana hata mimi nikulazimisha wewe
Yaani wewe tena unalazimisha mimi.
nikulazimisha wewe katika kuja hapo kunifanyia interview kwa lazima, nimekubaka. Kwa hiyo wewe hata nikikulazimisha, kwa mfano nikikwambia nikulazimisha kwamba bwana kufua nguo, fua nguo zangu, fua nguo zangu zote, nimekubaka. Kubaka hivyo katika aina nyingi. Kwa kubaka sio ngono tuna zinaa, hapana. Kubaka ni hivyo hata yani kulazimisha kitu ambacho mtu hataki kwa ridhaa yake. Ndio inakuja katika swala.
Shemeji yuko mbali ni?
Shemeji yangu mimi.
Shemeji yetu sisi.
Mke wangu, nilisema na mke, takusahau. Yupo.
Mwite basi tumsalimie.
Amelala, afu pia tumetoka saa 11 klabu. Mwacheni sasa sasa.
Bagamoyo kuna klabu kumbe.
Ipo Empire.
Inaitwaje?
Empire.
Kubwa eh?
Bwana wanakuja watu wengi, wale akina Chino wote wakuja kufanya show.
Chino Wanaman.
Nani? Nimemtaja.
Oya, bwana huyu alikuwa ni Black OG ambaye leo hii tumeweza kumtembelea katika pande za Bagamoyo. Mimi naitwa Gachuda 99, wengi wao wameweza kuniita Icon, your favorite boy. Usisahau kutupata katika mitandao yetu ya kijamii kama Njaro Media pale mjini YouTube na pale Instagram tunapatikana kama Njaro Media. Nyuma ya kamera ilikuwa ni Abdalla Black. Mimi nataka tumalizie, yani tumalizie. Oya Black, mimi nataka tumalizie, unifungie show mwanangu. Hapo ndo kipengele. Mimi nataka wewe ndo uwe host mwanangu, limalize jalamba alafu chepe. Oya Black anafunga wanangu, Black anafunga jamani.
Inakuwaje kama ya leo tulikuwa na Mwehu hapa. Kiukweli tumejadiliana naye vitu vingi sana. Tumekuja kugundua kumbe watu wanaofeli shuleni hawatakuja kuendelea katika maisha yao kibinadamu kama hautokuwa na hustle. Kama unavyomuona kijana hajaendelea kokote, maskini Mungu anajitafuta. Tumekuja kumfanyia interview kwao, maskini Mungu hajajenga mpaka leo, anafanya tu kazi, ana hustle. Unaelewa vizuri. Hii ni Chuda. Eti ni Chuda. Hii ni Njaro TV. Chuda ni Mwehu. Hii ni Njaro TV. Endelea kusubscribe channel yetu, endelea kufuatilia sana sana. Kuna vitu vingi sana vinakuja. Tukumbushe tu tunataka kujadili swala zima la bandari, tunaenda kuwahoji watu na hii ndio itakuwa mwanzo na mwisho.
Oya Black anafunga. Big time kwa wanangu wote wanaonifanya mimi niendelee kushine. Big time kwa familia kubwa ya Njaro Media. Njaro TV ni ile ile, ni moja.
Kuna wakati kabisa naona hela zangu zinajitumiaga zenyewe. Mimi sio kumaliza 300,000 siku mbili. Sasa njiwe tu mimi niishi tu maisha.
Kaka nimedondosha 10,000.
Zaidi hiyo hela, zaidi hiyo 10,000 itakuja kukuponza. Letea maji mwewe.